Na wewe Bwana. Jioni ya leo Bwana tunasema ni asante kwa uwepo wako Bwana. Tunasema ni asante kwa rehema zako Mfalme. Tunasema ni asante kwa neema yako ambayo Bwana umetukirimia siku ya leo Bwana. Tazama Bwana, wengi wametamani kuliabudu jina lako kama vile tunavyofanya. Wengi wametamani Bwana kusimama hekaluni mwako ili kulisifu jina lako, lakini wengi wameshindwa e Jehova kwa ajili ya shida ya miguu. Wengine hata Bwana e Jehova sauti zimefungika, wengine hata mikono yao haiwezi hata kuinuka Bwana. Nasi Bwana umetupa yote Jehova, umetupa sauti, umetupa e Jehova hata mikono yetu umeitia nguvu Bwana, miguu yetu umeitia nguvu Bwana, tukatembea hadi hekaluni mwako kukurudishia sifa. Tunasema ni asante Bwana wa mbinguni. Jioni ya leo tunakabidhi ibada hii mikononi mwako Bwana. Bwana wa mbinguni, tunazidi kukabidhi kila mtoto popote alipo Jehova Bwana, tukizidi e Jehova kwanza Jehova Bwana kuwa pamoja nasi kwa neno lako tukakuone Jehova Bwana, kwa usifu na hata kukuabudu wewe Bwana tukakuone Jehova, ukishuka na ukitenda e Jehova, kwa kuwa neno lako linatuambia unaketi katikati ya sifa na wewe peke unasifiwa e Jehova. Utukufu kurudie wewe, maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo tuna
Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe wabariki tena wapendeza, Bwana wa mabwana, wewe watosha, watosha,
Ee Bwana, haleluya. Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe
Watosha Bwana, haleluya.
Tukaweze kumshangilia Bwana kwa makofi ni kwa ajili ya sifa ambazo tumeendelea kupata wakati huu. Wakati huu tutakaribisha ushuhuda ili tukaweze kumshuhudia huyu Mungu wetu, kwa maana ametenda mambo ya ajabu kutoka jana mchana wote huwa leo ameendelea kuwa mwema na ametuongoza hata kufikia majira haya ni kwa ajili ya mapenzi yake. So tunakaribisha shuhuda kwa wale ambao wako na shuhuda mbili tatu, ili tukamshuhudie huyu Mungu wetu yale ambayo ametenda katika maisha yetu, kwa sababu tunaambiwa aliye na mwana anayo ushuhuda. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu, namrudishia sifa na utukufu. Jana sikuwa pamoja na nyinyi, nilikuwa nimeenda hapo Makupa Catholic. Kuna wakati mamangu alikuwa mgonjwa, alifanywa operation, akakaa ICU kama 4 days hajifahamu, lakini kwa maombi ya wana St. Luke's na wale walimtembelea wengi wakaomba pamoja naye na akasikia vizuri, na Mungu amezidi kumpatia uponyaji. Hata jana akapata nguvu, akaenda kanisani, akaenda kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasema ni asante kwa maombi yenu, Mungu azidi kuwabariki.
Amen, amen. Tukaweze kuongeza makofi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu anatenda mambo ya ajabu katika maisha yetu. Tunakaribisha wengine, kunazo nafasi mbili tena. Karibuni. Asante, asante, asante.
Naomba kuwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Ya jioni. Nashukuru Mungu kwa sababu neema yake imekuwa kuu kwa wazima nyumbani na tunaendelea vizuri pamoja na watoto. Nimesimama kushuhudia kwamba nashukuru Mungu, watoto wangu walikuwa wako nyumbani, kwa hivyo jinsi mlivyokuja sasa ikawa ni kuwapatia new admission shuleni, na vile wametangaza ya kwamba grade 4 waingie na class 8, ikawa mimi niko na grade 4. So wakati nilikuwa nimeenda kutafuta nafasi, nikaambiwa ya kwamba sasa wewe, sisi tunataka kupunguza watoto, wewe unakuja unasema unataka kuongeza watoto. So unajua mambo ya social distancing na mambo mengine. Sasa sisi watoto tunataka kupunguza, si kuchukua. Sasa ndio nikasema sasa hapa naona mambo yatakuwa magumu kidogo, lakini nikaongea na wao na wakaniambia sasa hata akija lazima tutamfanyia mtihani. Na nikafikiria vile watoto wamekuwa mkono yao kila wakati, tangu hiyo wakati mikononi mwao imekuwa haitoki remote, imekuwa hata kama ni kitabu huwe uko pale, na ukifunga tu mlango tu hivi, hiyo kitabu inabadilishwa inawekwa remote kwa hiyo mkono. Kwa hivyo ikawa ile mtihani sasa, vile alisikia ni mtihani akasema maana kuna vitu vingine tumesahau. Sasa ikawa anatetemeka. Ndio nikamwambia hapana, tuombe. Nikamwambia tuombe, akaniambia tukiomba tunaweza. Sasa zingine mwalimu anaweza sahau, tukiomba asinipatie hiyo ninio. Nikamwambia yeye, sisi tuombe tu alafu tuende. Na huwa anaamini sana maombi. Sasa hiyo asubuhi nikampatia chai asubuhi leo, akaniambia mimi hata nasikia tu nimeshiba. Nikajua tu hapa kuna tension. Tukaomba alafu tukatoka. Nilipoenda shule mwalimu akaniambia, na mbona hukuja Friday? Nikamwambia nilikuwa bado sijapata report form zake. Oh, alafu mwalimu akaniambia hizo umezipata, hebu niangalie. Sawa, nenda pale dukani ukanunue uniform. Mimi simfanyii mtihani kijana, sikufanyii mtihani. Kwa hivyo nikaona kwamba walikuwa wamesitiza, wakamwambia kijana mtihani lazima, lakini akaamini ya kwamba vile tuliomba ndio sasa alipokelea, alipata kibali kwa zile vitabu, akapata kibali vile alikuwa amedress, Akapelekwa tu darasani direct. Kwa hivyo nashukuru Mungu ya kwamba ile imani ambayo tumekuwa nayo pamoja na yeye imetuponya. Asanteni sana.
Amen, amen. Tukamshangilie huyu Mungu wetu, ni kwa sababu anajibu maombi na tumuombapo yeye hushuka na kutenda katika maisha yetu. Tunayo nafasi nyingine, tusimwonee haya huyu Mungu wetu, ni kwa sababu anatenda mambo ya ajabu. Kutoka asubuhi amekuepusha na mambo mengi, umepita katika changamoto nyingi, lakini amekulinda hata kufikia majira haya ya jioni. Kunaye mwingine? Basi kama hakuna mwingine, tutakaribisha praise and worship wakuje wa praise, alafu tumwabudu Mungu wakati tunatayarisha kusikia kutoka kwa Bwana. Praise and worship, karibuni.
Haleluya. Twende tu mbele za Bwana, inua tu mikono yako, mwambie Bwana ni asante jioni ya leo kwa kuwa umeendelea kuwa mwema, umeendelea kuwa mwaminifu, ni kwa sababu wewe ni mwema. Mshukuru tu Bwana jioni ya leo kwa yale ambayo ameendelea kututendea. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Baba, hakuna kama wewe Bwana. Asante Yahweh. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Oh Mwenye uwezo na mamlaka, tunakuja mbele zako. Kwa kweli damu yako inayonena mema, inayokomboa, inatiririka mioyoni mwetu, ikaendelee kutusafi, ikaendelee kutusamehe na kutuosha. Jioni ya leo tunakuja mbele zako ni kwa ajili ya kulishwa kutokana na neno lako. Wacha neno lako likatujenge, likatubariki, likatuinue na likatuongoze Jehova maishani mwetu. Tunasema ni asante kwa kuwa unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Wiki hii ikiwa ni inaongozwa na kikundi cha watoto, na kwa ajili ya janga hili watoto wetu wako nyumbani, na imebidi ama imempendeza Mungu ya kwamba walimu wao ndio wachukue nafasi hiyo kufanya yale yanayostahili katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa uhai, ametupa nguvu, na tunapomsifu tukamsifu kwa nguvu na katika hali ya uhai. Jioni ya leo tunataka kwenda kujifundisha nguvu katika ulimi. Mada yetu ni nguvu katika ulimi. Yeah, that there is power in the tongue. Power in the tongue. Nguvu katika ulimi. Na tunaona ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo katika mwili, na ulimi huu unaweza kubariki, unaweza kulaani, unaweza kuua, kuharibu na hata kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kupata neno kutoka kitabu cha Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo mlango ni wa 3, na tunaenda kusoma tu vifungu vichache ambavyo vitatuongoza kwa ajili ya neno la leo. Nitasoma mstari wa 6, nitaenda wa 8, wa 9 na wa 10. Mstari wa 6 unasema hivi: nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, na nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Mstari wa 8, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, na ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ulimi ndio chanzo cha uovu wa ulimwengu. Tunaona hapo mwanzo Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, tunasema kwamba yale maneno ambayo yaliyotamkwa, yaliyoingia katika kinywa cha yule mwanamke alipopata kuyanena, ni maneno yale matamu. Alipoenda kunena kwa mwanamume yule, tunaona yale maneno yalimvutia yule mwanamume, na baada alipodanganyika ama kushawishiwa kwa yale maneno, wote wakaingia, miili yao ikaingia najis. Na hapo ndipo wakajiona ama kujigundua kwamba wako uchi mbele za Mungu. Ni kupitia ulimi huo kunatoka pia uongo. Ulimi umetumiwa kwa mambo mengi kama uongo ambao tukijua kwamba Mungu hapendezewi na uongo, na hata amri yake tusiseme uongo ama tusishuhudie uongo, lakini bado sisi tunaendelea kushuhudia uongo ama kusema maneno ambayo yanatia mwili wetu Najisi. Pia tunaona katika neno lake kwamba ulimi huwasha moto katika jamii. Unakuta jamii zinachukiana na kutoelewana, na Mungu anatuambia kwamba tudumishe upendo. Upendo ni kwa jirani, ni kwa rafiki, ni kwa ndugu, ni kwa mtu yote yule. Lakini ulimi huu unajenga, unabomoa familia, ama unajenga, unabomoa uhusiano kati ya wewe na rafiki yako ama mzazi. Kama sasa hivi venye tunasherehekea ni watoto wiki hii, ya kwamba pia watoto ambao tunaowalea tunawafundishaje? Tunawafundisha kusema ukweli katika familia, tunawafundisha kusema nini kutumia ulimi zao. Na watoto pia wanafuata ama wanaiga kutokana na wazazi wao yale matamshi wazazi wanaotamka kwa watoto. Kile ambacho unachomtamkia mtoto kinaweza kuwa cha baraka kwake ama kinaweza kuwa cha laana kwake. Chochote kile unachotamka, maanake tumeambiwa ulimi una nguvu. Ulimi unaweza kujenga, unaweza kulaani, unaweza kubariki. Kwa hivyo watoto wetu tunawanenea nini nyumbani? Tunawanenea nini? Tunamnenea nini mtoto wa jirani? Mtoto wa jirani anapokosa, unanena nini juu yake? Unamwambia maneno gani? Wengine wanatusi, wengine wanawaambia maneno makali. Na tunaambiwa kwamba yani hiki kiungo ambacho kiko ndani yetu kiko laini na kinateleza. Tukikosa kuwa stadi katika kuongea kwetu, tunaweza toa maneno ambayo hayastahili mbele za Mungu. Na mtoto huyo akikua, kile ambacho umemuita, umemwambia wewe mtoto mjinga, huyo mtoto ataendelea atakuwa akiwa ni mjinga. Wewe nawe hauna akili, huyo mtoto atakuwa akiwa hana akili kweli. Manake tunaambiwa kile unachotamka kwa mtoto wako kinakuwa hivyo, unachotamka kwa mzazi wako kinabaki kuwa hivyo. Unachosema ni kwa jirani, ni kwa rafiki, ni kwa jamii yako, ni kwa ndoa yako. Kenye ambacho unachosema kupitia ulimi huo kinabaki kuwa hivyo. Na neno la leo linatuambia kwamba pia ulimi ni sumu na huleta mauti. Tunaporuhusu tutawaliwe na ulimi, kila wakati tunaongea ubaya kwa wengine na kuwagonganisha, na baadaye wanaweza hata kuleta vita na kusababisha mauti. Tunasahau kuwa Mungu hapendezwi na wanaoshuhudia ya uongo kwa wengine. Ulimi huu unaweza kuwa uko mahali mmekaa kama kikundi, sana sana sisi wamama. Wamama mtanisamee, nitatumia mfano kwa ajili yetu. Sisi wamama tunapenda yani katika ploti tunapenda kukaa mahali tunaanza kuongea. Sasa mama fulani akipita mnaanza kuongea, je, wajua yule mama yuko unajua jana kulikuwa hivi nyumbani kwake na kuliwaka moto. Sasa kuna mmoja wetu pale pale ataenda kwa yule mama, ataenda atamwambia, unaona wale wa mama pale walikuwa wanasema hivi. Sasa yule mama kwa hasira, atafata wale wa mama. Nikisahau kwamba pia mimi nilikuwa miongoni mwa hao wa mama, tunaongea kumuhusu yule mama. Na yule mama anaanza kuwagombeza wale wa mama, na wanapoendelea wale mwingine labda hatakuwa na hekima ya kusuluhisha mambo, watagombana na mwishowe wanaleta vita. Kwa hivyo huo ulimi umeenda ukaharibu mahali, mtu akapigana, labda hata damu ikamwagika. Kwa hivyo pia tunaambiwa huu ulimi ni sumu mbaya na huleta mauti. Ulimi huo tena tunaambiwa kwamba ulimi huu unatumika kusifu, kuabudu na tunatumia pia ulimi huu kwa kutusi na kulaani wengine.
Tukija kanisani tunasema Bwana ainuliwe, Yesu inuliwe, tunamuinua, tunamshangilia, tunasema Bwana umeabudiwe, tunakuabudu wewe, tunalimidi. Lakini tukishatoka tunasahau kwamba huu ulimi pia tulitumia kwa kumsifu, kwa kusema majina yake mazuri, kwa kumwambia yeye jinsi anavyostahili maishani mwetu. Tunasahau na tunapotoka nje, ulimi huu pia unakutoa uweponi mwake. Unaanza kuongea yale ambayo hayastahili mbele zake. Ulimi unautumia kufanya mambo ambayo yanamuudhi na kumchukiza Mungu. Tena tunaambiwa kwamba ulimi huu unaweza kufanya hiyo hali. Tunapofanya hivyo tunakosa kuwa safi mbele zake, kwa kuwa tumetumia huu ulimi kumsifu, kumwabudu, na tena tumetoka kule nje, badala tueneze injili yake, badala tuseme yaliyo mazuri yake, badala tukaendelee kumuinua kule nje na wengine wakamjue. Sisi tuliotoka kanisani ama tuliotoka katika nyumba ya Bwana, tunaenda huko mtaani, tunatumia ulimi huu kuwafanya wengine hata waanze kusema haya, sasa huyo Mungu wako ni Mungu gani? Kwa sababu ya ulimi tu ambayo tumeenda kuongea kule mtaani ama kule nje. Kwa hivyo, na dada yangu uliye hapa, ndugu yangu, ni mama yangu, ni baba yangu, ni mtoto ambaye uliye mahali hapa, inatupasa kuwa na umakini kwa yale tunayotamka mbele za Mungu kupitia ulimi huu. Manake tunaambiwa ulimi huu tumepewa wa kubariki, wa kujenga, wa kuinua mwingine aliyevunjika moyo ukamtie moyo, ambaye anaona hana tumaini ukampe tumaini la maisha kupitia ulimi huu kwa kunena neno la Bwana, sio kulaani, sio kutusi ama kuleta mgogoro ama ugomvi kwa mwingine. Na kwa hayo Mungu awabariki. Tuombe. Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante kwa neno lako ambalo umetufundisha jioni ya leo, ya kwamba Bwana, kiungo hiki ulichotupa e Jehova, tukapate kuweza kukitumia vyema mbele zako Jehova. Tunaomba Bwana ukatusamehe Jehova, mahali Bwana tumeenda kinyume na neno lako e Jehova Mfalme, tukanena yasiyopendeza kupitia kiungo hiki e Jehova. Tunaomba Bwana ukatusamehe na ukatutakase Jehova. Tunaomba Bwana mbinguni e Jehova, ukaendelee kutupa neema e Jehova ya kuweza e Jehova kutambua e Jehova Bwana kiungo hiki, ili Bwana tukawe na ustadi katika kila jambo tunaloongea e Jehova mbele zako. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe unastahili, uhimidiwe, upewe sifa, maana wewe ni mweza, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Tukaweze kuongeza makofi kwa Mwenyezi Mungu. Asante dada yetu kwa sababu ya vile Mungu alivyokutumia. Wakati huu tutaenda kutoa sadaka zetu. Tutaenda kutoa sadaka zetu, alafu tukikaribisha pia praise and worship kwa ajili ya kuworship na tukaweze kumalizia.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema kubwa, oh, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Huyu Yesu ni wa neema kubwa, oh, ni wa
Ombi letu ya kwamba maneno tunayonena Bwana, wacha yakatawaliwe na wewe e Jehova. Tunayoyanena e mfalme wa amani, wacha yawe ni maneno e Jehova ya kubariki, ya kujenga, ya kuinua e mfalme wa amani. Wacha yawe ni maneno yanayojenga mioyo ya waliovunjika e Jehova. Tunasema ni asante jioni ya leo. Tunakushukuru kwa hilo neno e Jehova mfalme. Bwana, ilikuwa na sababu e Jehova kuleta neno hilo e Jehova jioni ya leo. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe wastahili, hakuna kama wewe. Tunazidi kukushukuru e Jehova mfalme ni kwa ajili ya wakati huu mfalme, kwa wote waliofika e Jehova hekaluni mwako kukusifu, kukuabudu. Endelea Bwana kugusa e Jehova vinywa vyao Bwana. Endelea Mungu wa rehema Bwana kuwasamehe e Jehova mahali Bwana wameenda kinyume na neno lako, mahali wamenena yasiyopendeza e Jehova, mahali wamenena yaliyochukizo mbele zako Bwana, ukazidi kuwasamehe mfalme. Wacha Bwana e Jehova kuanzia sasa watakayonena yakatawaliwe na wewe e Jehova mfalme. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwema e mfalme wa amani. Jioni ya leo tunasema ni asante hata ni kwa ajili ya nchi e Jehova mfalme. Tunatamka e Jehova Bwana uponyaji kwa nchi Jehova. Tunatamka e Jehova Bwana uponyaji kwa viongozi Bwana. Tunajua e Jehova Bwana tunalotamka e Jehova Bwana unatenda Jehova. Bwana tunatamka baraka ni kwa ajili ya nchi Jehova mfalme. Bwana mbinguni endelea hata Bwana kuponya na watoto wetu Jehova. Endelea Bwana mbinguni kuwakumbuka e mfalme wa amani. Endelea Bwana mbinguni kuwawezesha na kuwatia nguvu e Jehova mfalme. Wazazi wao Bwana mbinguni endelea Bwana kutenda mema e Jehova maishani mwao. Bwana mbinguni kuna wale ambao Bwana e Jehova hawajui waanzie wapi, lakini kupitia neno lako Bwana naomba mfalme kaende kufungua njia Bwana, kwa kuwa e Jehova unatengeneza njia pasipo na njia wewe Bwana. Tunasema Bwana e Jehova ukatawale e Jehova mfalme. Bwana mbinguni ulisema Bwana tunaposhindwa Bwana tukuite e Jehova mfalme. Nasi Bwana tunakuita e Jehova jioni ya leo Bwana, ukatende mapenzi yako e Jehova ni kwa ajili ya maisha ya watu wako mfalme wa amani. Tunasema ni asante e Jehova kwa kuwa wewe wastahili. Tazama Bwana matoleo e Jehova watu wako wamekutolea e Jehova mfalme. Bwana ulisema e Jehova tunapoingia hekaluni mwako tukaingie kwa shukurani e Jehova. Wamekutolea na mioyo ya furaha na shukurani mbele zako Bwana, ukawakumbuke e Jehova mfalme. Wengine Bwana wametoa wakitamka e Jehova Bwana e mfalme wa amani e Jehova, ukapate kusikia e Jehova maombi walionena e Jehova wakati wanapokutolea Bwana. Na hata Bwana e Jehova uacha matoleo haya ama sadaka hizi zikawe manufaa katika nyumba yako, zikatende kazi inayokupendeza wewe katika nyumba yako mfalme. Na Bwana wa mbinguni tutaendelea kukurudishia utukufu kwa maana Bwana unastahili. Pokea sifa na utukufu kwa maana wewe ndio mweza wa yote. Bwana wa mbinguni, watu wako wanapoenda nyumbani Jehova, tangulia njia zao, tangulia hatua zao. Wengine wataenda kupanda vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Yesu tunaomba Bwana ukalinde e Jehova, na wafikapo nyumbani wakiwa salama tutakurudishia utukufu kwa maana Bwana unastahili. Nina katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Asante.
Neema